Leo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2024, natoa onyo kwa Waafrika wa kichawi wanaoishi Marekani. Wachawi wa Kiafrika wanaoishi Marekani wanatoka Marekani kwa ungo, wanaenda Afrika kujadiliana, wanaenda Afrika kutufanyia mipango, wanaenda Afrika kwa sababu ndo walioangusha vitovu vyao, ndo kuna nguvu za miungu yao, ndo kuna nguvu za mababu zao. Nitawatolea mfano. Kuna huyu mama mkubwa wake na mama anayeitwa Barandagiye Sikola, wengine wanamuita Kirenge, walioishi Malawi wanamfahamu, walioishi kambi ya Mtabila wanamjua kwa Kimanuza Mahema au Savimbi. Huyu mama mimi namuona anapakwa ungo, anaenda Afrika kila wakati. Na mama yangu tena anayeitwa Kabura Marita, na yeye anapaa kwa ungo kwenda Afrika. Hawa wanajadiliana, wana timu kubwa sana. Hawa wamefuga mapepo, wanatumia mizimu sana sana. Wengi waliotumika pamoja, wengi wako huku Marekani, wameshakuja na wajua na waona. Sasa onyo kwenu, mumenijaribu miaka mingi. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2024. Mlioyafanya ni mengi, mumenirudisha nyuma. Sasa hizo nguvu za kishetani mnazotumia, hizo nguvu za giza, mungekuwa mna uwezo singewaona, singewatambua, na mungekuwa na uwezo singewasema hadharani. Mungekuwa na uwezo mungesimamisha nisiwataje, nisiwaaibishe, lakini kwa sababu hamna nguvu na kwa sababu ninyi ni wajinga wapumbavu, ninyi ni watu wa kufariki hadi leo, ndo maana nawataja. Sasa nataka sasa tuangalie nguvu zenu za giza mnazotumia na nguvu nilizopewa na Mungu aliye juu mbinguni. Huyu mwezi wa 12 tarehe 11 mwaka 2024 na huyo mwaka unayekuja, tuone kati yenu ni nani mwenye nguvu. Munajidai kwa nguvu za giza, najidai kwa nguvu za Mungu nilizopewa, Mungu aliye juu mbinguni. Mumetesa watu wengi, mumenyanyasa watu wengi. Naomba tuangalie sasa huyu mwaka na mwaka ujao, tuone ni wakina nani wana nguvu, ninyi au mimi. Sana sana wewe Barandagiye Sikola, unaishi Missouri. Hapo Missouri unapoishi, jicho la Mungu linaona kila sehemu. Hakuna sehemu wachawi walipo nisiwaone, kwa sababu jicho la Bwana linaona kila sehemu. Ninyi mnatuzumi kwenye vioo vyenu vya kiuchawi, sasa sisi tunawaona kwa jicho la kiroho. Ninyi hamuwezi kufanya hadharani, lazima mtumie nguvu za giza, lakini sisi tuliobarikiwa na Mungu tunasema hadharani, tunawataja, hatuwaogopi, lakini ninyi mnaogopa kujulikana. Tunamalizia mwaka, tunakaribia kumalizia mwaka. Sasa huu mwaka unayekuja, mwaka 2025, enyi wachawi mahali mlipo, mikutano mnatufanyia, mnatoka Marekani mnaenda Afrika kwa sababu ndo kuna nguvu za mababu zenu, ndo nguvu kuna miungu yenu. Mimi Profete James Ndayishimiye nitaendelea kuwakemea, nitaendelea kuwataja, nitaendelea kuwaaibisha. Si mnajidai kwa nguvu? Mulijaribu kunifanya kichaa, mmeshindwa. Mumenitupia ajali nyingi muniue, mmeshindwa. Mulijaribu kunifanya bubu, mkashindwa. Mumejaribu kuniharibia ndoa zangu, mumejaribu kila aina yoyote ya kuniangusha, Lakini hadi leo naendelea kuwataja na kusema yale niliyoagizwa na Mungu aliye juu mbinguni. Ndio maana nguvu za Mungu ziko juu kuliko nguvu zenu za giza. Ninyi mnatumia nguvu za giza, mimi natumia nguvu za Mungu aliye juu mbinguni. Nataka tuone kati yenu na mimi nani mwenye nguvu.